Siku ya jana tulipata kushuhudia Simba Sport Club ikiweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kutokea pale visiwani Zanzibar, mchezo ambao ulikuwa mzuri, mchezo ambao Simba Sport Club walijivunia magoli 3 na ushindi mzuri tu kwa moja. Lakini basi najua unatamani kujua Haji Manara kama kawaida yake ameweza kusema nini, lakini pia najua unatamani kufahamu kwamba hiyo imekaa vipi na wadau wameongea nini kuhusiana na Haji Sunday Manara. Kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, Rehema Hamisi nitakusogezea kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara mara baada ya ushindi wa Simba Sport Club katika mechi ya kirafiki. Mechi kwa kweli ilikuwa ni nzuri, japokuwa haikuwa na amsha amsha, kwa kuwa upande wa upinzani walikuwa hawaonyeshi upinzani wa kutosha, kitu ambacho kiliwafanya Simba Sport Club na wao wakaweza kupoa. Basi siku ya jana Simba Sport Club ilipata kuanza na kikosi ambacho kilibadilika kidogo. Wale ambao tuliwazoea first 11 tulioona kwa asilimia kubwa, lakini maingizo matatu kama sio manne ni wachezaji ambao huwa hawaonekani sana katika first 11 ya Simba Sport Club. Bana, kikosi cha siku ya jana kilichoweza kuanza na kuvuna matokeo ya goli 3, basi alikuwa Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Joash Onyango, Ibrahim Ame, Mzamiru Yassin, Bernard Morrison, Rally Bwalya, Chris Mugalu na Ibrahim Ajibu pamoja na Luis Miquissone. Sabu akiwepo Ali Salim, Henry Hussein, Saifu Suleiman pamoja na Andrew Michael. Tumepata kuona Bernard Morrison alianza, kitu ambacho tumezoea kumuona akitokea benchi. Lakini pia tulipata kumuona Ibrahim Ajibu ambaye huwa haonekani muda mrefu, huku basi pia Ibrahim Ame ambaye pia hajaonekana katika mwendelezo wa ligi kuu, alikadhalika na Gadiel Michael akimpokea kwa uzuri kabisa Mohamed Hussein. Hicho ndicho kikosi ambacho kiliweza kuanza kwa siku ya jana, lakini kikosi hicho kiliweza kutuletea magoli 3, ambapo magoli hayo basi mawili yaliwekwa kambani naye Chris Mugalu, lakini pia goli moja liliwekwa kambani na Ibrahim Ame. Kitu kama hicho pia kimeweza kuleta furaha kwa wanamsimbazi, lakini pia kuna mjadala ulioweza kuzuka kuhusiana na kwa nini ameanza Aishi Manula mpaka kwenye mechi ya kirafiki, kwa nini hajapata nafasi Beno Kakolanya. Baraka Mpenja aliweka sawa hilo katika alipokuwa akitangaza gemu hiyo ya Simba na Mlandege na kusema kwamba asubuhi ya jana basi Simba Sport Club iliweza kushuka dimani na kukipiga dhidi ya Simba B, ambapo basi Simba Sport Club waliipiga Simba B goli 3. Na wale ambao hawakuwaona siku ya jana wakiweza kwanza, basi waliweza kucheza katika kikosi kilichoweza kucheza asubuhi. Kikosi hicho kimeleta kweli maneno, lakini maneno yamekuja hususani kwa Beno Kakolanya. Kitu ambacho kimefanya Beno Kakolanya kushindwa kukaa kimya na kumjibu mwandishi ambaye ameonekana akimwandama sana sana kutokea pale Dauda TV, namzungumzia David, mwenyewe anajiita Handsome Boy, lakini ameweza kumjibu kwa kumwandikia ujumbe mrefu. Nitakusogezea story hiyo baadaye baadaye. Kilichoniweka hapa mimi ni kukusogezea tu kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara. Haji Manara amefunguka kwa kuweza kufunguka tu mengi mengi kuhusiana na kitu ambacho Mugalu anaendelea kukifanya, kupeleka dongo upande wa pili, kuweza kumshindanisha Mugalu na timu nzima ya upande wa pili. Najua utakuwa umenielewa. Mimi sijaongea mimi hayo, ameongea Haji Manara. Acha nikakusomea tu kile kitu ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara. Amekiandika kutoka katika nafsi na uvungu wa moyo wake, akimsifia sana Chris Mugalu. Ameweza kuandika makubwa sana na mazito. Ameandika hivi: Chris Striker Mugalu, idadi ya magoli yake aliyoyafunga toka amekuja Simba ni mengi kuliko magoli yote ya wachezaji waliopokelewa airport kwa mdundiko, alafu huku hakupokelewa na maandamano wala kelele. Kazi yake ni kucheka na nyavu tu. Hicho ndicho kitu ambacho likiandika Haji Manara mara baada ya kupostia bango lililosomeka Simba Sport Club 3 Mlandege FC 1. Basi watu wametirika na kumfungukia Haji Sunday Manara kwa kile ambacho ameweza kukisema makubwa sana. Anasema kwamba wewe tumia muda mwingi kuhangaika na timu yetu, achana na upande wa pili, ifike sehemu Upevuke ndugu yetu, sio kila jambo kufananisha na wale. Embu kuwa kidogo na ufike wakati mstiri hata baba yako anayekuzaa. Binadamu gani wewe ambaye huna utulivu na staa kwa wenzako? Lakini huyu hapa anasema kwamba mimi namsubiri yule haya bana. Lakini huyu hapa anasema kwamba utawakataa hawa wachezaji wako Novemba 7. Lakini huyu hapa anasema kwamba beki chujio hawa wala ulojo wanatoboa tundu. Huyu hapa anasema kwamba ndugu, kilichobaki iko na mpira wenu wa siasa huu, mnaogombea kikombe gani pale na mnaenda klabu bingwa tutaona. Huyu hapa anasema kwamba chama langu halijawahi niangusha. Huyu hapa anasema huku kuna kitu nimekiona katika safu ya ulinzi ya Simba, ngoja nikae kimya hadi Novemba 7. Lakini huyu hapa anasema hongera sana, kwani ndiye mfungaji bora VPL mpaka sasa. Huyu hapa anasema mimi leo nakuja Simba nilijua Simba atashinda 10, maana anasema timu za Zanzibar ni sawa na Singida United ya Tanganyika. Lakini huyu hapa anasema kwamba endelea kutangazia brand yetu, kwani yanakuhusu nini wewe? Lakini huyu hapa anasema kwamba unafeli wapi bro, kwani hauwezi kuzungumza Simba bila kutaja Yanga. Huyu hapa anasema kwamba sema wanangu mmemzingua, tunataka clean sheet kuonyesha kuna mabeki, kuna beki zetu zinapambana. Hii sio mbaya, 3-1, lakini da clean sheet zingefurahisha zaidi. Well done players and kocha, tupo pamoja. Sven jitahidi kudhibiti magoli. Huyu hapa anasema kwamba naona inakuuma sana Yanga kufanya vile, basi na wewe mwenyewe swala la huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo unamwambia nani? Huyu hapa basi yeye anasema kwamba tuseme tu ukweli jamani, yule Ajibu na Gadiel warejesheni utopolo, hawana hadhi ya kucheza Simba Sport Club jamani, da yani hata kujiongeza hawawezi, watakaa benchi mpaka makalio yao tesugu. Huyu hapa anasema ha ha ha, Morrison wa Manara kwa Yikpe mfupi, kawa Yikpe mfupi, haha, this is Bongo. Lakini hapa sema ila Haji Manara unawakera sana. Amefunguka mengi, lakini hakuishia hapo, pia aliweza kuposti posti ya Chris Mugalu tena akaandika ujumbe huu: siku hizi wanaonuna wala sio mashabiki wa Utopolo, ni baadhi ya wachambuzi waliojigeuza makomando wa klabu fulani. Huyu wala hakupata mbwembwe zao. Dube wala watu hata hawakujua kuwa kaja nchini, lakini wanafunga hadi wanakera. Sasa wachezaji wao wakipawa na jeti mechi 10, kagoli kamoja hata dawa ya TB kama dawa ya TB. Ameweza kufunguka Haji Manara akielezea kitu ambacho siku hizi kweli wachambuzi, lakini pia waandishi wa habari wanaonyesha kabisa kilichopo moyoni mwao, wanafanya kazi yao kwa ushabiki zaidi, kitu ambacho sio sahihi. Huyu hapa anasema kwamba yani wafunga Mlandege ndio fujo zote hizo kweli? We ni msemaji sio afisa habari. Huyu hapa anasema mimi peace nzuri, lakini huyu hapa anasema kwamba kwa nini usimsifie tu Mugalu mpaka uwataje Yanga? Huyu hapa anasema kwamba wewe bila kuitaja Yanga lakini huyu hapa anasema kwamba kwani ana akaunti ya Insta mtagi mwamba huyo. Huyu hapa anasema kwamba ili jambo nilikaa jana nikalifikiria, mbona huyu jamaa kafunga bao mbili lakini hawamzungumzii. Nikajipa jibu labda mechi ya kirafiki, lakini nikaendelea kujiuliza mbona hao wengine wanasifiwa hadi mechi za Ndondo Cup. Nikaona bora niache kwa vile wachambuzi wengi washakaa katika lile sofa la yule injinia. Lakini huyu hapa pia anasema kwamba na kukubali sana. Huyu hapa anasema da, haya mzee, sema hata Kalinyo anafunga. Lakini huyu hapa anasema kwamba ila nimefuatilia sana wachambuzi wengi wa michezo hapa nchini ni madalali wa klabu ya Yanga. Nimeona hadi ujinga wa kuhamasishana wasiingie mkono timu ya taifa, wasiunge mkono timu ya taifa. Kuna wachambuzi wako nyuma yao Ujinga mtupu. Lakini huyu hapa anasema kwamba Haji Manara, unajua kuzifanya kazi za watu ziwe ngumu, tofauti ya waliopokelewa na Machela na waliopokelewa na mtu mmoja tu ni kubwa hatari. MC Shija naisubiri tarehe 7 Novemba. Lakini huyu hapa anasema kwamba enjoy. Huyu hapa watu wamefunguka kweli kweli kuhusiana na kitu ambacho ameendelea kukifanya Haji Sunday Manara kwa kumzungumzia Chris Mugalu akisema tu upande wa pili na vitu vingine kama hivyo. Hebu na wewe dropisha comment yako hapo chini uniambie ulikipokelea vipi, unalizungumziaje swala hilo. Mimi naitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV. Endelea kukaa karibu na sisi Dream Online.